Tulikuwa tuna shida kubwa sana ya maji, na moja kati ya sababu ambayo ilipelekea shida ya maji ni nguvu za nishati ambazo zinaweza kutumika kusukuma maji ama kuyatoa maji ardhini. Sasa hivi umeme umekuja. Naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri. Najua katika eneo kama hili la mashamba kila mtu anatamani kuchimba kisima chake. Sasa kwa vile huduma ipo, tupunguze utitiri wa uchimbaji wa visima. Sisi kama wananchi lazima tufike sehemu tuonyeshe shukurani zetu kwa nchi yetu kwa yale mema ambayo yanatutendea. Rais wetu ameshajitahidi sana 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 kwa kiwango kikubwa, na ametuwekea viongozi ambao ni wafuatiliaji, ametupa watendaji ambao ni watendakazi. ZECO wanafanya kazi moja kubwa kweli kweli. Tupongeze huduma wanazozifanya na kazi kubwa wanaoifanya, lakini katika kuwapongeza huko manake lazima tutoe ushirikiano kwa shirika letu.
Hili linakwenda sambamba na juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha kwamba anawasupport wajasiriamali. Kwa hiyo na sisi tunavaa viatu vyake, tuko nyuma yake kumsaidia kwamba anapenda wajasiriamali waweze kujikomboa katika maisha yao, na sisi tumeona kwamba bila umeme hapa maisha yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo kuanzia leo umeme tumeuzindua hapa, na sasa habari ya kutumia majenereta au mafuta mtaanza kusahau.
Sasa tunaendelea kutoa wito na GM amezungumza kwa wale watu watakaokuwa wanahitaji umeme sasa, na waje shirikani wajiandikishe tuweze kuwaungia ule moja moja, ili sasa masuala kutumia majenereta tuyaache. Kwanza ni kuharibu mazingira pia, ule moshi peke yake unaharibu afya yako. Kwa hiyo niseme tu kwamba muutumie umeme huu vizuri, lakini nasema tena kwa niaba ya wizara na kwa niaba ya waziri wangu, na yupo hapa naibu atasema, lakini mimi kama mtendaji mkuu wa wizara niseme nitaendelea hivi nikishirikiana na watendaji wenzangu kuhakikisha wananchi wote wenye mahitaji ya umeme wanapelekewa umeme kwa wakati. Lakini na nyinyi ndugu zetu, umeme mkiupata mlipie na muungiwe vizuri, na msikubali kuungiwa na kwa kutumia vishoka. Wale watu ambao sio rasmi, sio mafundi wetu. Njoo shirikani, utajaza fomu kiutaratibu na utaungiwa umeme wako kwa utaratibu unaofaa.
Kuelekea kwenye kilimo chetu, sisi tulikuwa tuna mazingira magumu sana ya kilimo, kwa sababu katika ukanda wetu huu ni ukanda wa ukame, ni ukanda mgumu sana kupatikana kwa mvua. Mvua huku ni nadra kupatikana. Ili tulime lazima tuwe na maji, na maji kwa kutumia petroli hatuwezi tukafanya kilimo cha uhakika.
Lakini sasa hivi tunaamini kuanzia sasa 2023 ambayo tuko kwenye Januari wameanza masomo, sasa hivi wataanza kwa amani, wataanza kwa amani kabisa, kwa sababu tutakuwa tuna uwezo. Lile fungu kubwa lilokuwa linakwenda kwenye petroli sasa hivi litakwenda kwenye elimu, pamoja na kwamba tunajua Mheshimiwa Rais kaongeza bidii kubwa huko nako kwenye elimu,